Kuna wengine nayo ni inakuwa imepitiliza, eh.
Mm.
Mimi nimekutana na mmoja anasema, yani mwanamke wangu kama hutokaa na kitambaa cha kuwa unafanya unamfuta, unafanya unamfuta, basi hamna kitu utasikia.
Mm. Ah, yeah.
Maji yanakuwa ni mengi kupitiliza.
Okay.
Ile nayo inakuwa nayo si sawa, eh?
Mhm.
Japo ni kwa sababu ile haiwi ule ute, ni maji kama unavyoona maji wana produce.
Mm. Mhm.
Ile nayo inakuwa ni maambukizi wamepata, ambapo inapelekea lile eneo kuwa lina produce hayo maji. Kama unavyoona wengine wanatoka uchafu, yule anakuwa anatoka maji, lakini pia inatibika, ni aina tu ya bakteria wakiwa wanatibika yanaondoka, unabaki ule ute husika ambao unahitajika kwa ajili ya performance.
Mhm. Mm. Ah, kumbe ndo hivyo eh?
Mpaka mtu mwingine anapata ile hali ya kuweza kuisikia kwamba fulani ananuka.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wanawake hata akikaa hapa akinuka nzi anakuja kutua.
I see.
Yani inakuwa ni harufu, yani ile harufu inakuwa ni kali chronic kiasi kwamba akikaa hapa anavoinuka nzi wanatua.
Yaani kuna wanawake? Mm. I see.
Na wanakuwa hawapendi.
Mm.
Wengi wao kusema hawajijui sidhani, lakini mimi nishakutana nao baadhi ya mabinti ambao unakuta wana harufu lakini she's just fine kwamba hajui yeye mwenyewe kinachoendelea, lakini harufu ni kali ama ni wanaamua tu kupuuzia.
Mm. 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 Okay. Mhm.
Basi kama hivyo. Lakini ile mara nyingi inakuwa ni infection ambazo zinatibika, kuvumilia haya ma UTI, fungal infection, mtu anaona uchafu unamtoka yeye anaona ni uchafu wa kawaida.
Mm. Mm.
Narudia mabinti, hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna. Tunasema kweli is never dry, kwamba na muda wote inakuwa wet.
I see. Mm. Mm.
Ukigusa ikawa ni kavu moja kwa moja, nayo pia ni matatizo, eh.
Mm.
Inakuwa wet, alafu na kuna ile wet ya msisimko kwamba inakuwa overwet, lakini uchafu ni uchafu.
Mm. Mm.
Unakuta mtu hadi anavua chupi, kuna zile discharge zinakuwa pale.
Mm. Okay.
Nyingine ni nyeupe, zinaambatana na harufu ama zinaweza zisiwe na harufu.
Mm.
Wengine hadi anakuwa anapata mwasho, lakini wale wanahitaji matibabu.
Yeah. Okay. Okay.
Sio hali ya kawaida, wanahitaji matibabu.
Mm. Mm.
Zipo tiba ambazo ni cleanser, mtu anaweka anasafisha uke, maana ile inaanzia juu kwenye kizazi.
Mm. Yeah.
Anasafishika anakuwa sawa. Lakini pia tusipuuzie haya mambo ya UTI. Leo umeumwa, umekunywa maji mengi, umetulia, hujaenda kupata msaada wa kidaktari ama kwa mtu yote mwenye utaalamu wa afya, eh?
Mm.
Unajua mambo ya kizazi ni very sensitive, eh?
Yeah.
Ndio mwisho wa siku ule uchafu unaenda una block mirija ya uzazi, mtu anakuja anapata na changamoto za kizazi.
Mm.
Kumbe kwa kupuuza tu haya mambo ambayo ni madogo madogo lakini ni ya muhimu.
Lakini ya muhimu.
Ndio.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji.
Ehe.
Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Mhm. Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Mm. Amefika.
Ameridhika na kufika.
Sasa kuna mwingine aka comments, asilimia kubwa za comments wanaume wanasema oh, mwanaume rijali kuridhika ni yule ambaye anamuridhisha mtu wake.
Yeah.
Sasa anamuridhisha vipi?
Ni kile kitendo cha kuona mwenzangu sasa na yeye amefika, tunasema kile kilele amekiona au tumekiona kwa pamoja.
Mm. Mm. Mhm.
Unaelewa, eh?
Mm.
Sio ile wewe umeenda umeshaona umepata basi imekutosha wewe. Kama umeona wewe umepata raundi ya kwanza, na kweli kuna muda ile inakuja inashindwa kuzuilika, eh?
Mhm.
Mwanaume unakuta ameshafika, lakini uweze kumridhisha. Sio umerudi tena, mwanzo ulienda mbili, sasa hivi umerudi unaenda moja.
Sasa kuridhisha na maana gani? Kuridhisha kwamba mbona kasikuelewi na wewe?
Kuridhisha ni ile hali ya kumfanya mwenzako naye afike, sio ufike tu wewe, lakini uweze kudumu kwenye lile tendo mpaka mwenzako naye akaridhika.
Eh. Okay. Sasa nitajuaje kama anafika?
Utamuona kwa mwanamke,
Maana kuna wengine huwezi, yani kuna wengine hujui kama mimi mtu wangu anafika kasa ngapi yani.
mwanaume sasa. Mwanamke unakuta viungo vinakosa nguvu, yani utaona tu hata ile misuli mwanamke ndani anakuwa akifika anashindwa tena kukaza.
Mhm.
So unajua kuna ile kufinyia, eh?
Ehe. Yes.
Mwanamke akifika hata ule uwezo wa kusema afinyie anashindwa, na yeye
Ah, kwa hiyo anakosa nguvu ya kuendelea.
anakosa, na yeye unamwona kabisa huyu mwenzangu sasa.
Mhm.